Mtazamaji wa Angel TV, hii ni safari ya mwisho ya mchungaji Emmanuel Mgallah aliyefariki dunia tarehe 18 mwezi wa 6. Mchungaji Emmanuel Mgallah alistaafu utumishi wake ndani ya kanisa la Moravian usharika wa Ebeneza Tunduma mwaka 2023. Mamia kwa maelfu ya Wakristo washirika wa kanisa la Moravian walionyesha nyuso zenye huzuni kubwa wakati mwili wa mchungaji huyo ukifanyiwa sala ya ibada ya mwisho.
Ya ushirika wa Nyimbili. Asante sana. Kama kuna sadaka ama rambirambi kwenye wilaya, naomba mkabidhi mama. Hatuhitaji kuchelewa sana.
Ambaye amekwisha kuondoka sasa. Kitabu chake cha duniani kimefungwa. Tuko hapa kwa ajili ya maombolezo haya, tukiwa na huzuni nyingi na simanzi nyingi. Roho Mtakatifu mfariji wetu, tunaomba ututembelee kwa uweza na nguvu zako, utushukie, tutie nguvu na kutuimarisha, tutie nguvu na kutuponya majeraha. Hakuna faraja nyingine zaidi ya faraja itokayo kwako. Liachilie na neno lako lifanyike ngao, lifanyike nguvu, lifanyike faraja mahali hapa. E Bwana, neema yako yatutosha. Tubebe kwa neema yako tangu mwanzo hata mwisho. Uwepo wako udhihirike na nguvu zako zipate kufunuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baba, tulikuwa naye, na yeye alikuwa kama wewe, na yeye alikuwa anavaa suti kama mimi, kama wewe, na yeye alikuwa anapendeza kama mimi, kama wewe, lakini sasa amepita. Haleluya, haleluya! Vyote sasa vimepita. Amemwacha mke wake mzuri, amewacha watoto wake wazuri, oh, amejenga na nyumba yake nzuri. Ukiingia hata pale ndani pamewekwa na marumaru. Oh, vyote sasa ameviacha. Ameenda wapi? Ameenda mbinguni kwa Baba, lakini ana heri kwa sababu katika nyakati za uhai wake alimkubali Kristo kuwa ndiye Bwana, hata akamtumikia mpaka siku yake ya kuaga dunia. Amekufa salama, yana amefia mikononi mwa Yesu Kristo. Wewe utafia mikononi mwa nani? Utafia mikononi mwa shetani kwa sababu umemkataa Mungu. Utafia mikononi mwa shetani kwa sababu umemkataa Mungu. Na ni kitu gani kinachosababisha wewe umkatae Mungu? Ni kitu gani? Ndizo hizo tamaa za ulimwengu. Ukiwa mzima unasahau na mauti kidogo. Watu wanaanzaga kukumbuka pale mazingira yamekuwa magumu, pale anaona sasa amenaswa kidogo, hapo ndipo watu wanaanzaga kukumbuka, na wengine hapo ndipo utasikia, nitieni mchungaji, nitieni mchungaji, mimi nataka kuokoka. Hapo amebanwa kwenye kona, lakini alipokuwa mzima anazo nguvu. Tulipohubiri ashenzile na kumino alowa uturuzi wa langani, alipobanwa kwenye kona, sasa anasema nitieni mchungaji. Yesu anakutaka ungali una nguvu zako, hivyo sasa ulivyo na uzima, hivyo sasa ulivyo na afya njema, Yesu anakutaka ili akutumie wewe Ufanyike kuwa chombo chake, ufanyike kuwa mtumishi wake. Yesu anakuita, ametoa mwaliko kupitia msiba huu, anasema njoo. Hivyo vyote ambavyo vinasumbua moyo wako, vinasababisha mkatae Yesu, anasema vinapita. Oh, mali zako zote ulizo nazo zinapita. Hatungekuwa na fedha, wengine wamejirundikia mafedha mengi. Oh, akaunti zao zinasoma, wana mali nyingi, wana mashamba makubwa, wamewakubana na mashamba, hata kahawi zaizi vonti vilifyala.
Uliumbwa kwa udongo, utarudi tena mavumbini. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho, upate kufanana na mwili wake wa utukufu, ambao kwa huo aweza kuvitiisha vitu vyote vikawa chini yake. Amen. Asante. Basi tunapoendelea kuifunga nyumba ya mpendwa wetu, tuendelee na wimbo huu ambao tulikuwa tumeuachia njiani.
Inueni mioyo yenu.
Wenye majonzi, msaada wa wanyonge, uwafariji kwa huruma, uwaponye katika msiba wao, ukaitulize na mioyo yao na hofu yao, uwape amani ile ipitayo akili zote.
Hayo yote tulize Bwana Mungu wetu mwema.
Ee Bwana, utulinde tuwemo katika ushirika wa kanisa lako lenye fahari, tukapumzika kwako huko kwako baada ya taabu zetu zote.
Haya yote tutulize Bwana Mungu wetu.
Utukufu uwe kwake aliye ufufuo na uzima, atupaye uzima tuwapo katika hali hii ya kufa, na baada ya kutupa uzima wa kweli kutuacha tusife tena. Utukufu uwe kwake katika kanisa linalomngojea na hili limzungukalo milele na milele.
Haya yote tulize Bwana Mungu wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme.